Actually it's a good thing. Hiyo ni kama idea nzuri kama ni idea umeishoot kwangu. Ni idea inawezekana, lakini kwa sababu pia mwanzo walishawahi kufanya pamoja mziki. Nadhani walisha
Ambao mashabiki hawakupata kuusikia.
Yeah, mimi nina materials, na material na nina vocals ambazo Ali hakuwahi kuzitoa. Nina some material ambazo Diamond hakuwahi kuzitoa. Unajua, ninaweza nikafanya mashup, nikashangaa nimetoa mziki. Inawezekana, hiyo ni idea umenipa, very good. Kitu iko, it has to be that way, na niko sure kwa sababu kila nikijaribu kujibu this angle, that angle, naona bado watu wako pale pale, watu wanataka kujua. So hii kitu yani, actually we struck a note there. Pale tunabidi tupige chord moja kuanzia pale pale, chord moja ya suspense hivi, minor moja. Kwa inabidi kuwe na suspense pale. Okay, unajua hii kitu ilitokea. Sasa baada ilivyotokea, siwezi kuagree kwa kile ambacho ulichokisema direct or maybe nikakataa. Kweli kazi ilifanyika, kuna Lala Salama. Watu walikuwa hawajui kwanza ni nyimbo gani, lakini mimi mwenyewe ndo nilikuja kusema ni Lala Salama. So actually what I think ni kwa sababu just thinking capacity na vile watu walivyonileta kwenye ile motion, so nimejikuta naongea sana, naielezea sana, lakini ni ukweli ni hivyo, ni kwamba mziki ule huo unabadilika. Kuna miziki mingine saizi ninaweza nikaambiwa nifanye remix nikaubadilisha, bado italeta view nyingine, itatupeleka somewhere. Lakini kuna kitu ambacho mimi nime experience. Unajua kuna time nilishamwambia Ali, ushawahi kukaa wewe kama Ali Saleh ukakaa alafu ukajiangalia kama Ali Kiba, ukakaa ukajiangalia kama wewe ukajifanya shabiki, alafu ukakaa ukasikiliza mambo unayoyafanya huko upande wa pili, huo mziki huo. Ushawahi kukaa baadaye ukatulia ukasema, ah, mimi saizi ni shabiki, hebu ngoja nimsikilize huyu anaimbaje, alafu ukaplay mziki wako. Niliwahi yeye mwenyewe, yani ukawa shabiki yako wewe mwenyewe.
Muziki wake.
Niliwahi kumuuliza kitu kama hicho. Akakaa kaniangalia akaniambia, yeah sure.
Bwana, sehemu ni moja tu, Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unakwenda kukutana na kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania na trending zote ambazo zinaihusu entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera tuko na my brother wa kuitwa KGT, way back kwenye game ya Bongo Flava. Ni mtu ambaye ana mamia ya hit song ambazo ameziproduce kupitia mkono wake. Kamera ya Carrymastory tukaona ni mtu sahihi sana na ni time sahihi sana ya kumsogeza kwenye kamera ya Carrymastory. Kuna mengi ambayo na imani utaenjoy sana kuyasikia kutoka kwake KGT, na kama ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava basi itakuwa masikio yako lazima yawe yamekutana na sound ambayo inatoka kwenye mikono yake, kwa sababu kama ni shabiki wa muziki wa Alikiba, kama ni mshabiki wa muziki wa Diamond, kama ni shabiki wa muziki wa Queen Darleen, kama ni shabiki wa muziki wa Shetta the Don, basi lazima uweze kukutana na mkono wa KGT. My brother, uko poa?
Niko poa sana.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Yeah. Sawa, KGT ni moja kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye safari ya muziki wa Alikiba. Ni mtu ambaye amekuwa na chemistry na mkatengeneza hit song nyingi sana kwenye muziki wake. Ni way back. Nataka nifahamu kwa wakati huu ambao tunazungumza, KGT na Alikiba, kama ambavyo umeniambia kwamba harakati zinaendelea na kazi zinaendelea kufanyika.
Sure.
Mtu ambaye pia umetengeneza naye vitu vingi kwa sasa hivi muda huu ambao tunaongea, pia mnaendelea kufanya kazi pamoja.
Aha. Yes. Actually kuna hizo plans ambazo tunafanya mziki. Hivi recently nadhani kama uliona nilimtembelea pale, na kikubwa muhimu ni kazi. Unajua fans ambao wapo wa Alikiba, alafu na mimi mwenyewe kiujumla na watu wote kiujumla, watu ambao wamekuwa nani contact, wangependa kuona mziki tumefanya tena mziki mimi na Ali. Kwa hiyo kwa sababu mziki ambao tulikuwa tunautengeneza ni mziki mzuri, watu wameukubali mpaka saa hizi. Watu pia bado some other places you just unapita hivi unasikia mziki unalia, alafu unakumbuka, you remember it brings back nice memories, very nice memories. Kwa hiyo mimi imenikuta bado nipo kwenye hiyo motion. Yeah. Sasa actually I'm looking forward to kufanya kazi nzuri. Yeah, na Ali tena ikitokea fursa. Yeah.
Kwa ni matamanio yako kuendelea kufanya naye kazi?
Oh, actually, mi na projects zinaendelea, lakini ni kile kitu kwamba watu kuna ule uhitaji pia na watu wangependa kusikia. Unajua kuna curiosity pia ipo. Yeah. Sasa itafanyika tu, mi naamini tu kwa sababu kila kitu kinatokea na timing. Yeah, ikitokea tunafanya, ikitokea Kama haijatokea, but I'm sure ni itatokea, tunakutana sana saizi. Yeah.
Kuna vitu ambavyo ulizungumza, sitaki sana tuvirudie, lakini niliona kuna haja ya baadhi ya vitu ambavyo kama ulivyoongea, lakini bado mapokeo ya mashabiki kama hawakuridhika 100%.
Kuna vitu, yeah.
Story ya kuhusu Lala Salama na Diamond na Alikiba, Ali kutolewa kwenye project ya Lala Salama, umetoa majibu uliyoyatoa, lakini kukawa na swali kwenye comments ambazo nimeziona kwa mashabiki kwamba je, yani umeelezea situation ilivyokuwa. Swali ni kwamba je, huo unahisi ndo ugomvi ambao ulifanya watu hao wakaanza kuto kuzungumza na kuto kuwa karibu?
Now I'm sure hii kitu iko, it has to be that way, na niko sure kwa sababu kila nikijaribu kujibu this angle, that angle, naona bado watu wako pale pale, watu wanataka kujua. So hii kitu yani actually we struck a note there. Pale tunabidi tupige chord moja kuanzia pale pale, chord moja ya suspense hivi, minor moja. Kwa inabidi kuwe na suspense pale. Okay. Unajua hii kitu ilitokea. Sasa baada ilivyotokea, siwezi kuagree kwa kile ambacho ulichokisema direct or maybe nikakataa. Kweli kazi ilifanyika, kuna Lala Salama. Watu walikuwa hawajui kwanza ni nyimbo gani, lakini mimi mwenyewe ndo nilikuja kusema ni Lala Salama. So actually what I think ni kwa sababu just thinking capacity na vile watu walivyonileta kwenye ile motion. So nimejikuta naongea sana, naielezea sana, lakini ni ukweli ni hivyo, ni kwamba mziki ule huwa unabadilika. Kuna miziki mingine saizi ninaweza nikaambiwa nifanye remix nikaubadilisha, bado italeta view nyingine, itatupeleka somewhere else. Unajua mimi nimetoka mazoezini, kuna mambo ya breathing exercise, jogging, ni mtu lazima niwe kwenye motion. Unaona, nina mzuka sana wa mziki, na mzuka sana wa mziki, napenda sana kufanya mziki. Na actually nikishaona watu wameni direct focus yangu wameiangusha tena pale pale, ingia kwenye mziki huu hapa, huu mziki huu hapa, alafu unaingia unaulizwa hivi na hivi, maybe kwa sababu vitu vingine mimi nilikuwa sifuatilii, nilikuwa nafuatilia sana mziki, niko studio mara nyingi, so siwezi kujua outside mambo gani yanatokea, lakini huwa kuna stories huwa napata nikikutana na wasanii wenzangu, ma producers huwa wananiambia, bwana, ulisikia fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, fulani ilikuwa hivi. So actually hapo ndo mimi napopata update. Sawa.
Moja ya story ambayo unaisikia sasa kuwahusu hao wawili Alikiba na Diamond.
Yeah. Ambayo nawasikia kuhusu hawa wawili baada ya yale yote yaliyotokea mpaka ile interview, watu wamekuja kuniuliza tena hivi KGT, watu wengi wanapenda kuniita K, K, hivi kulitokea nini? Hivi kuna wimbo hivi kweli ulifuta sauti za Ali? Tunarudi pale pale kwenye mashabiki. Unajua mashabiki wana power. Ile kitu, ile movement wakianza nayo ni kitu fulani, kitu fulani inazidi ku uplift, uplift, uplift. Sasa ile kitu huwa inajenga mziki. Yaani kuna kitu fulani ile alafu kuna oh, oh. Sasa ule ni ushabiki bro. Mimi singependa nikae pale. Labda ningekuwa mtu wa kufanya orchestra. Labda ndo ningekuwa labda naamsha huku alafu naamsha huku. Hii pandisha, rudisha hivi, sawa, piga hizi chords au piga brass, sawa, piga drum roll. Unaona hivi vitu viko kwenye mziki. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kitu ambacho kina move mziki wote. Unajua lazima uwe kwenye understanding. Kuna kitu gani ambacho kinafanyika hivi? Watu wakuja kujua lazima kuna kuwaga na kitu, kuna monopoly, kuna mziki, yani kwamba ni kitu fulani, bwana mziki wangu umesell. Nadhani vitu shai kusikia hivyo vitu. Mziki wangu umesell sana. Kuna labda album iliuza zaidi ya millions of copies. Yeah. Vitu kama hivyo ushai kusikia. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo unajua kukiwa na ule ushabiki, hivi vitu vinaua vinafanyika. There's something great happening. Ni kitu kizuri sana. Lakini tujue, unajua kuna vitu vingine sasa siwezi kujua ni nini haswa. Lakini wewe unaelewa. Everybody knows. Lakini deep down they have to ask it. Lazima wasisitize hapo hapo kwenye hiyo note ambayo nilikwambia, hiyo suspense note. Watu wata hit hapo hapo ndo wataanza kugonga na ile kodi. Kwe! Ili kuna hiyo movement, kuna loops, kuna vitu vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi. Sasa natakiwa tukae kwenye mimi nilichagua kucheza na harmony. Najua ukiwa unapiga harmony you fit in. Ukicheza harmony you fit in, kwa sababu watu wanaweza kuwa wanaimba na mabezi, wewe ukaja na sauti yako amazing tu harmony fulani ukapita ukakaa kwenye mziki.
Watu wanaimba high notes, ukaja na bass lako, lakini ukawa na harmony yako. Du, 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 du. Da, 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 da. Kuna chords unazipiga lakini zina blend in. Ushanielewa? Ndo
Lakini KGT, hapo hapo kabla, sorry, kabla hujaendelea brother. Kwa kipindi hicho wewe ulikuwa unafanya kazi kwa karibu sana na Ali. Inawezekana mlikuwa mkishinda mkilala pamoja, yani muda 24 hours mnaweza mkawa pamoja.
Tulikuwa tunakesha studio.
Baada ya hiyo project kutoka na Ali kujiona hayupo kwenye hizo sauti ambazo alirecord, kauli gani ambayo ulisikia kwa Ali kuhusu hiyo project?
Yeah. Okay. Unajua vitu vina happen at different time. Unajua vitu vikisha happen in different time, muda fulani ili happen hivi, muda fulani ka happen hivi, alafu saizi ukija ukivi accumulate vyote kwa pamoja, alafu ukapata big picture hii kitu fulani, alafu ukaileta kwenye meza kama hivi. Mimi pia itabidi nijibu nusu nusu kwa awamu awamu. Siwezi kujibu the meaning kwa jinsi ambavyo ulivyo, ni kwa sababu jinsi tulivyo, unaweza ukachukua tu words alafu ukaviunganisha ikaleta sentence. Unanielewa? Lakini sasa nisingependa kukujibu direct, lakini ni kwamba tulikuwa katika hali ya kazi, na katika hali ya kazi kuna vitu ambavyo vinatakiwa viingie vitoke, na sio mara ya kwanza kufutwa sauti, watu kufuta masauti yao vikaekwa sauti zingine. Na mimi singependa kuongea kwa upande wa mtu yeyote kwa sababu nilishajibu haya maswali, lakini sasa as we proceed, as we move on, kuna vitu huwa vina happen in between. Mimi nishawahi kuitwa nikatengeneza mziki, nikaproduce mziki kabisa, mziki ukatengenezwa kabisa, beautiful music, kila mtu akaagree, watu wote wakablend na mziki, alafu baadaye ikachukuliwa the same music ikaenda kuproduciwa sehemu nyingine with another producer. But pia I felt something, okay, I felt something, lakini nikasema the end of the day ikaletwa tena ule mziki kwangu, ukaletwa tena kwangu, nikaulizwa tena, what do you think about the music? Listen, you remember? Nikamwambia, hii ndio ile tulikuwa tumeanza sisi, tumepiga mwanzo. Kwa hiyo nishajua kabisa tulianza sisi. Kuna mtu aliniambia, hakuniambia, lakini nilisha ingia kwenye ile note, nilienda kwenye ile suspense note nikaipiga we, nikasema ile tulianza sisi, ndio hii imekuja imekuwa hivi. Alafu ana pick up from there, anakwambia nilitoka hapa, alafu kuna idea ilikuja, nikakutana na producer fulani, kuna kitu huyu, msikiliza na kitu huyu. Alafu unajua pale studio G siku zote pale kuna monitors zile, ndo pale ile sound tulikuwa tunapata the full dimensional sound. Unakuwa unasikia, unajua mpaka unasikia zile sound ambazo actually hujazipiga, lakini kwa sababu muziki usha blend vizuri unapata good music around you. Unajua kuna sound fulani naisikia, ngoja niipige. Kuna sound fulani naisikia, yani vitu vyote vinakuja kwa urahisi, kwa uwepesi kabisa, unavipata pale, unafanya music mzuri, unafanya mixing kali kwa sababu ile environment tayari ya muziki. So ilikuwa inaenda vile. Yeah. I hope nimekujibu.
G Records kulikuwa na list ya wasanii wengi ambao walikuwa ni familia ya G Records. Huyo msanii mmoja wapo alikuwa ni nani ambaye alifanya hivyo? Yaani kuna Queen Darleen, kuna Babylon Busy walikuwepo, lakini
Ambao alifanya nini hiyo mambo ambayo kwamba paka
kuchukua huo muziki ambao umefanya akaenda kufanya na producer mwingine.
Actually ni wasanii wengi washafanya hivyo kwa sababu that's one of the creative process. Lazima uagree upon artwork. Ukianza sketch, umeanza kama sketch, alafu umeiperfect kidogo, imeanza kuleta picture, alafu hujaichora the big picture, lakini msanii akaiona, akai oversee, akasema ngoja nitengeneze tena bigger picture, akaifanyia kitu juu ya ile. Ni wasanii wengi sana wamefanya hicho kitu na hata mimi nimewahi kufanya hivyo vitu kama hivyo, ndio mojawapo na ndio imeleta big picture. Sasa hii big picture ndio watu bado wanaongelea mpaka saa hizi. Mimi natamani niweze kuongea vitu ambavyo ninavyovifanya next na upcoming, kwa sababu artist wangu wengi hawajasikia beats zangu mpya na sijapata time. Kila nikitaka ni play mziki, nikitaka ni play beat yangu moja, watu wananiambia wait wait K, don't play something, listen to this. Narudishiwa kwenye ule mziki fulani, usikilize huu mziki. So mimi focus yangu iko pale pale, mimi nataka nitengeneze mziki, mziki mzuri kaka.
Muziki mzuri.
Yeah.
Kwenye kuimba na kufahamika kama msanii Queen Darleen, utamweka KGT pia. Ni moja kati ya mtu ambaye umefanya naye kazi nyingi sana na umemfanya pia, yani mtu akienda kusikiza nyimbo ambazo ni za Queen Darleen basi atamsikia KGT. Ushamuuliza au huwa una namna unafahamu kwamba ni kwa nini Queen Darleen pengine haendelei tena na muziki?
As far as I know, as far as I know, as far as I know, Queen Darleen mziki anaendelea nao.
Kama msanii wako ambaye umekaa naye kwa muda mrefu. Haja introduce zenyewe.
Yeah, haja introduce lakini she's there. I know her. Yani yeye obviously kuna mziki ambao umefanyika upo.
Kwa sababu kama unakumbuka hata previous ile circle iko vile, ile loop iko vile. Loop za mziki ambazo unavyosema kuna vitu ambavyo huwa vinatu reconnect na usha bond na family, you know how it goes. Yule aliwahi kutoa mziki mmoja ulikaa sana, alafu ndio tukaja tukatoa maneno maneno, tukatoa other songs zikatoka zingine from there, akaproceed mpaka akawa yupo label kule, yeah. Ikaendelea na mpaka saizi ndo unavyoniambia ni hivyo, lakini mimi najua bado anafanya mziki, ndo ufahamu wangu kwa hapo umefikia hapo.
Huwa mnawasiliana?
This year nadhani mwanzoni mwanzoni tuliwasiliana, last year end year pia tuliwasiliana. Nilimwambia mimi bado nafanya mziki, ndio nilivyomwambia, nikamwambia ukipata kusikia wasanii wazuri ambao wanafanya similar music na music ambao yeye anaujua mziki wangu ambao naupenda ambao naufanya, ukikutana na artist kama huyo, link me up, mimi nitafanya naye kazi kwa sababu bado nafanya mziki. Yeah, ni ndo nilichomwambia last. Akaniambia sure, I'll do that, I always do that, kwa sababu Queen Darleen mimi amenikutanisha pia na watu pia, yeah, na wasanii wengi pia ashanikutanisha nao, yeah.
Sawa bwana KG, tumezungumza mengi sana brother, najua ulitoka mazoezini, ulitoka mazoezini.
Ah, mi najua saizi unajua pia nimeshatoka, natakiwa nika energize, ni hydrate, unaona, ninywe maji, unaona, natakiwa nika nini, nimetoka mazoezi vile unavyoniona, yani mi ni mtu wa masafa marefu. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.